Tuanzie hapa. Tupo kwenye dirisha dogo la usajili ambalo tayari limekwisha kufunguliwa, na taarifa ambayo iko trending hivi sasa ni taarifa ambayo imetoka kuhusiana na Simba kumrejesha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenye viunga vya Msimbazi. Hii taarifa umekutana nayo Kisugu?
Ya taarifa nimekutana nayo. Nimekutana nayo hii taarifa na nimeiona kwa namna moja au nyingine. Lakini niseme tu, mpira hauna adui wa kudumu na wala hauna rafiki wa kudumu. Na naamini leo kila mwandishi nikikutana naye historia lazima ataniuliza. Lakini wache tuwape watu kile ambacho cha 2026 ili waelewe football ni nini. Wako watu wanaamini ni ajabu sana kuona Clatous Chota Chama endapo ikawa kweli katika hii story ambayo inazungumziwa kurejea katika Simba. Wanaona ajabu. Lakini si kwa mara ya kwanza kwa wachezaji wa Kitanzania, wachezaji wanaocheza kwenye ligi yetu kutoka timu moja kwenda timu nyingine na kurudi timu ambayo ilitoka. Acha historia, acha shahidi mbalimbali zinazofanyika nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini historia za ndani zipo. Leo Salome nitakupa faida kwa sababu 2006, acha mimi nikukumbushe.
Nipe faida.
Yuko mchezaji, nendeni mkawaambie watazamaji wenu. Alikuwa anaitwa Method Mogera, fundi. Huyo ndio kiungo wa boli wa kweli nazungumzia. Leo hii watu wakiangalia, kuna wazee watanipigia simu kwa kuona namna ambavyo nimekwenda kuwakumbusha mbali. Ndio mchezaji ambaye aliingia kwenye historia nzuri na historia kubwa. Alianza Simba Sports akaenda kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Anaitwa Method Mogera, fundi.
Fundi.
Lakini ukiachia fundi 90 91, moja katika wachezaji ambao watu hawakuamini kwamba angeenda kucheza Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Zamoni Mogera, Golden Boy. Mogera tunakwenda naye Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano, tukiamini Mogera tunamtumia, ghafla Mogera akaenda kuitumia Dar es Salaam Young Africans 99 1.
Young Africans.
Lakini ukizungumzia, nimezungumzia Method Mogera fundi, nitazungumzia mtu mmoja anaitwa Deo Njole OCD. Tafsiri ya maneno matatu, alikuwa anaitwa OCD.
D.
Kwa mara ya kwanza almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Abasi Gulamali, mfadhili ambaye aliyekuja kwa nguvu kubwa wakati anapambana na Azim Dewji kwenye football ya Tanzania, anakwenda kumchukua Deo Njole. Unamjua Juma Kaseja, Juma Kejo?
Namfahamu.
Aliitumikia Simba, akaenda Dar es Salaam Young Africans, akarudi.
Tanzania One.
Acha Deo Njole, nani huyo unamtaja sasa hivi, Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Rudisha kumbukumbu kwa Emmanuel Arnold Okwi. Sina maana katika haya ninayozungumza na kwenda kumdhihirisha na kuadhirisha watu kwamba Chama anarudi wapi Simba, lakini nawafungua masikio yao na vichwa vyao wajue mchezaji katika hizi timu mbili kwenda na kurudi ni jambo
Simba. La kawaida. Kama ilivyokuwa pia kwa mchezaji tunasema mtukutu Bernard Morrison.
Fundi wa mpira.
Alitoka Yanga akaja Simba akarudi Yanga.
Fundi wa mpira Bernard Morrison. Lakini niseme tu leo kuna sajili zinafanyika kwenye dirisha dogo. Kuna timu nne, moja japokuwa sijaisikia, lakini naamini nayo itakwenda kufanya usajili kuelekea katika dirisha hili dogo. Kuna Simba Sports, Dar es Salaam Young Africans, Singida Black Star na Azam Football Club.
Club.
Matajiri wa Chamazi. 2026 Salome, kuna vitu vingi kutoka kwangu.
Madini ni mengi. Kwa hiyo
Yes, na watu watapata. Hapa nataka niwasihi hivi vilabu. Moja ya hisia, wao wanatakiwa wajue wanashiriki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF.
Afrika.
Hapo nyuma tulikuwa na kanuni ambayo inayokwenda kumkataza mchezaji ameshatumikia mashindano ya shirikisho kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Ilikuwa hiyo kanuni ipo.
Ilikuwepo.
Je, ile kanuni iliyokuwepo imekwenda kufanyiwa marekebisho? Kama imekwenda kufanyiwa marekebisho, niwapongeze vilabu vyote ambavyo vinajiandaa kwenye usajili, kusajili kwenye dirisha dogo kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Ni wasihi Endapo kama ile kanuni haijafanyiwa marekebisho, siamini kama tunapaswa kufanya sajili kubwa kana kwamba hizo ambazo zinazokwenda kufanyika.
Mikoi KISUGU.
Tulia wewe Salome. 2026.
Madini matupu.
Mimi hapa Imam 2026. Kwa hiyo nia yangu na mazumuni yangu kuona namna ambavyo hapo mwanzo baada ya kufuatilia niliona ile kanuni inakwenda kufanywa amendment, lakini bado sijaona wapi ile kanuni wameirelease kwa maana kwamba kwenda kutumika hiyo kanuni.
Ukiwa hiyo una maana gani?
Leo nizungumzie Simba Sports. Yaani maana yangu Salome, tunapokwenda kumsajili mfano Clatous Chota Chama, je, kanuni inamruhusu kwenda kuitumikia Simba kwenye mashindano ya kimataifa?
Mataifa.
Hapo nyuma kanuni ilikuwa haisemi, lakini nimesema hapo kati walikuwa wanajaribu kuifanyia amendment. Baada ya kuifanyia amendment ile kanuni imekuwa released kwenda kutumika. KISUGU wa 26 huyo.
Nimemuelewa KISUGU hapo vizuri. Jambo la kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa.
Kanuni iko released, inaruhusu, na kama iruhusu, kama Simba tunapaswa kufanya usajili mkubwa. Moja, lengo letu ni nini? Lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Kuna rafiki yangu ana chombo cha online TV anaitwa Mr. Ngwale, mtu wa Bible sana.
Kafanyaje?
Siku moja tulikaa kaa ananipitisha kwenye Bible moja, akanipa mstari unaosema mimi ndimi njia uzima wa kweli.
Ukiwa na maana gani?
Huwezi kwenda kwa baba ila kwa Ngwale ananifundisha wakati huo.
Kupita kwangu.
Yes. Sisi tunachokiamini watu wa Simba, ligi ya NBC tunaithamini sana, lakini kwetu ni njia ya kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kimataifa.
Ndugu waandishi wa habari, lazima kuna muda na nyinyi mtengeneze hoja za kwenda kuwastua hivi vilabu. Mimi naamini kwa stori ambazo ziko mtaani, hususan Clatous Chota Chama.
Chota Chama.
Nilizungumza hapo awali, mpira hauna rafiki wa kudumu na wala hana adui wa kudumu.
Wa kudumu.
Steven Barker, kocha mkuu wa Simba Sports, kama ametoa pendekezo ya kumtaka Clatous Chota Chama arejee kwenye Simba, viongozi wa Simba waende wakatekeleze amri na maagizo ya mwalimu wetu.
Kama imetoka kwa kocha.
Yes.
Lakini we kama KISUGU unasemaje? Ukiachana na kanuni ambayo umezungumza kama yunamruhusu Chama kutoka kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambako amesajiliwa kuja kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana nao masuala ya kanuni, wewe uko tayari, unaona bado Chama pengo lake liko Simba?
Sitaki kuzungumzia pengo, nataka kuzungumzia performance. Mimi naamini performance ya Chama iko vizuri. Leo ukiwachukua viungo hawa wengi, rekodi yake inambeba wakati yuko Singida Black Star, kwenye rekodi zinambeba wakati yuko Singida Black Star. Isipokuwa waandishi hamtaki kuona rekodi zake kuondokana na namna ambavyo timu anafanyaje anayetumikia.
Anachezea.
Mimi naamini kwenye uwezo wake. Mimi naamini kwenye uwezo wake.
Kisugu.
Clatous Chota Chama
Chama.
alivyotoka Simba kuna mgawanyiko, kuna watu wanasema pengo lake lilizibwa na kuna watu wanasema pengo lake.
Bado lipo.
Alivyotoka Simba akaenda Dar es Salaam Young Africans akaondoka, ushahidi ninao mpaka leo pengo lake hawajaziba, wanatapatapa. Juzi wameuziwa Kanyaboya, wakanunua Kanyaboya,
KISUGU. Lakini kwa Chama pale pa mashabiki kama mnakuwa vigeugeu, wakati ameenda Young African nilisema nyinyi mmeshamtumia na Chama zama zake zimeisha. Mwenyewe pia ulisema tayari zama zake zimeisha.
Huo ndo football,
Leo anarudi mnasema yuko bora.
huo ndo mpira.
Mbona mnakuwa vigeugeu?
Na ndio maana nikajua waandishi mtahoji hili, na nimesema mpira hauna rafiki wa kudumu na wala hauna adui wa kudumu.
Wala
Tuamini lipi sasa KISUGU?
Amini kile ambacho wewe unachotaka kukiamini, sababu kila mmoja na imani yake. Kuna mwingine anaamini akinywa maji atakuwa tajiri. Kuna mwingine anaamini akienda kwenye bahari ya Hindi akiogelea atakuwa nini? Tajiri. Kuna mwingine ataamini kwamba mimi utajiri wangu nitakwenda kanisani kwa kuomba sana. Kuna mwingine anaamini kwamba mimi nikienda msikitini nitaomba nitafanikiwa. Kwa hiyo amini wewe unacho.
Msemo wako.
amini.
Wewe
Mimi binafsi nimesema na nitaendelea kusema, Nitaheshimu uwezo wa Chama.
Ni kama scout imeshindwa kufanya kazi yake. Inaaminika kwamba kuna wachezaji wanaweza kuwa bora wapo zaidi hata ya Chama. Scout ya Simba imeshindwa kufanya kazi yake na kurejea kwa Clatous Chota Chama.
Mtazamo wako na muono wako. Na mimi naamini Salome, pindi nilopiga sikutarajia kama ungeendelea historia ya Chama kuizungumza. Wao wanavyoongea na kuuliza maswali, watu wa mtanange wanakwenda kuangalia. Wataenda kucomment pale Salome, utaambiwa maneno magumu. Nimesema kutoka kwenye timu na kurudi ni jambo la kawaida.
La kawaida.
Nikamtolea mfano Juma KJ K Juma, Juma Kaseja, nikamtolea mfano. Si ndio? Nimemtolea mfano, wewe mwenyewe ukasema Bernard Morrison.
Morrison.
Lakini kwa sababu nyinyi mnaamini kwenye rangi nyeupe ndio mifano asili, twendeni tukamwangalia Cristiano Ronaldo Manchester United.
Shida mnakuwa vigeugeu
Tulia kwanza, tulia. Tulia kwanza. Tulia. Mavara tulia.
Mnakuwa vigeugeu.
Kwanza leo Mavara saa 7 biriani tunakula wapi?
Msema kwa Fetete.
Tutakwenda kwa Fetete. Hilo ndio jambo ile moment kwa.
Shida mnakuwa
Mavara niseme ndio mchezo wa mpira namna ambavyo ulivyo.
Kwa hiyo mnatudanganya.
Tafuta ushahidi wowote mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakati Clatous Chota Chama anacheza Simba aliyekuwa anampa sifa. Yupo?
Wapo.
Nani?
Rais wa klabu Engineer Hersi aliwahi kumsifia Chama
Aliwahi kumsifia sana.
Kipindi gani? Kipindi gani?
wakati yupo Simba.
Wakati yuko Simba. Basi wakati huo mipango ya kumsajili ilikuwa kashamaliza wewe.
Walikuwa wanamtengenezea mazingira.
Tengenezea mazingira ya kuaminisha mashabiki kwamba tutamchukua wasije wakaleta complain.
Kwa hiyo mliumia wakati Chama ameondoka.
Ndio uhalisia.
Mliumia kumbe.
Yawezekana kuna watu wanaumia na inawezekana kuna watu wasioumia, kwa sababu katika dunia kuna vitu viwili lazima nikwambie Mavara. Kitu cha kwanza Mavara kilichopo, ukimwona mwanadamu anakubalika na watu wote ana shida. Ili wanadamu wako ukamilike, lazima upinzani wa watu. We Mavara ukija kwenye hiki kichwa tulia.
Mimi nimetulia.
Na kwa nini nasema hivi? Mifano ninayo.
Mimi
Unajua mimi mwalimu wangu wa Biblia Ngwale lazima nitamkumbuka.
kumbe mwalimu.
Twende tukaangalie historia ya Yesu, alikubalika na watu wote?
Hapana.
Twende tukaangalie historia ya Muhammad, alikubalika na watu wote? Twende tukaangalie historia ya Nabii Nuhu, alikubalika na watu wote? Kama watu wote hawakumkubali, walikuwa wanamkubali na kumkataa, kwa nini wewe uamini kwamba Chama Simba alikuwa anamkubali watu wote? Maana yake kuna watu walikuwa wanamkubali na kuna watu walikuwa wanafanyaje? Wanamkataa.
Wanamkataa.
KISUGU, umeongea vizuri, lakini kubwa zaidi mjadala wa Clatous Chama kurudi Simba, watu wengi wanavyoamini, watu wa mpira, ni kwamba Chama pia umri umesogea. Tukizungumzia Chama ambaye alihudumu na kuweka rekodi nyingi akiwa na Simba ambazo ziko CAF, sio Chama huyu wa leo, unaona kabisa kiwango chake kimeshuka. Ni sahihi kwa uwezo alionao sasa Clatous Chama, kwa malengo ya Simba na ya bosi Mohamed Dewji kwamba anataka kombe la Afrika, kumrudisha Clatous Chota Chama ndani ya timu?
Nimefurahi sana swali lako Rashidi. Lakini niseme timu hizi zinaposajili zinakuwa na malengo na target yake.
Sawa.
Ziko timu zinasajili kwa ajili ya kupata mafanikio na kufanya biashara, lakini timu zinasajili kwa ajili ya kupata mafanikio, sio kwa kupata nini? Kufanya biashara. Lengo la timu ni nini kwa kumsajili mchezaji ambaye inaonekana age imefanyaje? Imekwenda. Yawezekana timu wao wakaamini kwamba mchezaji huyu tukimsajili tutapata nini? Tutapata mafanikio. Kwa hiyo acha niseme wao wanaosajili ndio wanajua malengo ya timu ni nini.
Hapo hapo sasa ni kuongezea wakati umesema kwamba wao wanaosajili ndio wanajua malengo ya timu. Uko sahihi kabisa, wao ndio wana maamuzi. Lakini wewe kama KISUGU, kama mwanachama, kama shabiki wa Simba, ni sahihi Clatous Chota Chama kurejeshwa ndani ya Simba?
Swali lako zuri, kamuulize kocha wa Simba Steven Barker. Tulia, tulia Rashid, tulia. Nimesema hapo awali na sikuamini kwamba ungeweza kurejea kuuliza neno nini? Swali. Kwanza sijathibitishwa kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wa nani? Wa Simba. Hapa historia ni historia, tunazungumzia kuhusu nini?
Anahusika kurejea.
Tetesi. Lakini nimesema hapo awali, endapo kama mwalimu wa Simba Steven Barker amepeleka mapendekezo. Nisikize vizuri Rashid, usirudie tena kuuliza.
Ndio tunahama labda.
Kama amepeleka mapendekezo ya kumtaka Clatous Chota Chama, mimi sina sababu ya kufanyaje. Kwa hiyo ukiniuliza wewe unaonaje Mimi naona chochote kinachotokea sawa. Akirudi nitaendelea kumsupport kwa sababu mchezaji wa Simba. Akiwa nje ya Simba siwezi kumsupport kwa sababu si mchezaji wa Simba.
KISUGU, kuna vijana wanaacha pale Young African AI kwa maana Dumbia na Barakonta, hamjaona nafasi yao, labda mngewachukua pale Simba waweze kuwasaidia hasa kwenye hizi mechi za kimataifa, na hii Januari ndio imefika.
Bado maswali yenu nafikiri Steven Barker ndo anaweza kuyajibu.
Vijana ambao
Lakini
ni vijana wazuri, lakini
niseme tu waandishi mnaukosea mpira. Hans Rafael anaukosea mpira. Farahani anaukosea mpira.
taja wote.
Nazareth Upete mzee wa kukopa kopa. Leo kanipiga simu asubuhi anataka nimkopeshe milioni 2. Milioni 2 asubuhi. Anaambia ndugu yangu kama umekaa vizuri nikopeshe milioni 2. Nazareth Upete. Namuuliza milioni 2 ya nini? Anasema ile gari ninotembea nalo deni bado sijamaliza.
Alikodi.
Kwa hiyo niseme tu, hawa wachezaji wanaoachwa ninyi akina Madhara ndio mnazungumza na kuwapa historia kubwa na kuwasifia hali ya kuwa hawana sifa ambayo nyinyi mlikuwa mnasifia.
Akina Conte na Dumbia
Rashidi mdogo wangu huwa nikimwambiaga anasema brother unazidi sana na kusema kwa sababu unahitaji ubadilike. Sijawahi kumuona kwenye mic yake akisema yale ambayo alikuwa anayasema wakati Musa Conte anakuja Yanga. Alikuja kunioje hapa kaniokuta huu. Rashidi anasema mmemkosa kiungo bora. Wewe kiungo bora akakopeshwa japokuwa embe na samani inauzwa, lakini kiungo bora akakopeshwa. Nasikia anakwenda kwa mkopo. Hiyo tandika ukienda kutaka nanasi ukopeshwa unalinunua kwa keshi.
kwa kama nanasi sasa bala
Nanasi lina thamani linauzwa.
kwa bwana nanasi
Kwa hiyo niseme wao juu ya timu zao ndio wana maamuzi namna ambavyo ya kwenda. Lakini nimewasihi na niliwaambia mapema,
swali
wende wakafanya kwa maslahi mapana ya vilabu hivi, lakini pia wende wakazame kwenye kanuni, kwa sababu mimi naamini kwamba timu zote zinashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakaangalia kanuni, kama kanuni iko released, basi wana mamlaka kufanya kile ambacho wanastahili kukifanya katika sisi.
Labda kama mdau wa michezo sasa, hizi timu zetu hasa hizi timu za Simba na Yanga ni timu ambazo malengo yake ni makubwa, na tunasikia wanazungumza kwamba malengo ni kulitoa ili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Inapofika stage kwamba mnawarudisha wachezaji wale wale ambao hakuna hata tetesi za wao kuhitajika sehemu nyingine, inakuwa ina maana gani kama mdau wa mpira sasa wewe?
na hapo ukirifaa kwa mfano kwa Miquissone ambaye alienda kule akarudi lakini hakudeliver.
Akarudi. Yani kwamba na unaona hakuna tetesi akihusishwa na vilabu vingine vikubwa kama hivi vinavyoitaka kombe la Champions League.
Rashidi, tuheshimu taaluma.
Sahihi.
Huna swali ambalo utakauliza mimi majibu sina, nimeshajibu yote. Leo nani aliyepewa dhamana katika technical bench kuicoach Simba?
Sibeka sasa hivi Steve Barker.
Kama yeye anasema namtaka fulani, nani wakubisha? Ikitokea hilo,
Kuna lakini wengi wanaorudi hawadeliver kila ambacho
tuheshimu taaluma. Endapo ikitokea kweli, tuheshimu taaluma.
tusubirie tu siku moja hata Shabalala anaweza karudi.
Tuheshimu taaluma. Tuheshimu taaluma.
Wakati wanazungumzia hilo kuheshimu taaluma, bwana Jean Charles Ahoua anahusishwa kuondoka ndani ya Simba. Ni jambo la kawaida mchezaji kuondoka. Lakini endapo ataondoka, unadhani shida itakuwa ni nini?
MVP wa ligi NBC atakuwa ameondoka, historia ameitengeneza vizuri. Ametoka kwao Ivory Coast akiwa MVP, amekuja Tanzania japokuwa hajatangazwa amekuwa MVP. Mimi nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye quality yake ni kubwa, alikuwa anapaswa kuendelea kubaki Simba, lakini mimi naamini kwamba football ni biashara. Mtu anafanya kutokana na namna ambavyo ilivyo. Kama kuna klabu nyingine ikawa kweli imemtaka, maslahi yamekuwa makubwa zaidi, mimi naamini ni kumteka heri, kwa sababu sisi watu wa Simba tunaamini katika bara la Afrika bado vipaji vingi vipo. Leo wakati tunamleta Jean Charles Ahoua, maneno yalikuwa mengi. Moja, waandishi wa habari mlisema mchezaji wa kawaida Simba kubwa, lakini leo nyinyi waandishi wa habari mmebadilika. Mnauliza akiondoka pengo lake ataliziba nani? Lakini jaribuni kufikiria kabla Charles Ahoua pengo lake nani aliziba. Kwa hiyo naamini bado wachezaji Afrika wako wengi. Na bahati nzuri management ya Simba si wavivu kutafuta nini? Wachezaji. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi namappreciate sana, ni mchezaji ambaye akiondoka ameacha historia na ameacha alama kubwa kwenye ligi ya NBC pamoja na timu ya Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa tusubirie Dirisha la usajili limefunguliwa tarehe 1, tarehe 30 tutajua nani anatoka, nani anaingia.
Sawa bwana, ngoja tumalize na hili swali la timu ya taifa Jumapili. Tunacheza dhidi ya Morocco. Mimi nimesoma comment. Comment unaona kila mtu anazungumza lake, lakini wengi wakikata tamaa.
Wacha wazungumze. Tunawaheshimu Morocco. Moja katika mataifa bora kwenye football katika bara la Afrika ni Morocco. Tunawaheshimu kwa sababu ya ukubwa wao, lakini pia tunawaheshimu kwa sababu wao ndio waandaaji wa haya mashindano. Lakini hatutaogopa. Jana bahati nzuri nimepata nafasi ya kuongea na wachezaji wawili wa national team. Mmoja ana saa niliwaambia wao wataingia 11 na sisi tutaingia 11 uwanjani. Wao wataingia na miguu miwili nasi tutaingia na miguu miwili. Na nikamwambia inawezekana.
Wewe ndio ulikuwa unaongea nao?
Yes. Nikamwambia inawezekana. Nendeni mkalipambanie, nendeni mkalipiganie taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasikuogopesheni kwenye makaratasi. Rashid, ukiangalia kwenye makaratasi leo utawaona wa Morocco tayari wako mbele zaidi ya nini? Ya timu ya taifa Tanzania. Lakini ninyi juzi waandishi mliingia kwenye makaratasi kwenye grupu letu Tanzania mkuipa nafasi ninyi, mpaka uzalendo waandishi uliwashinda.